Wa mdahalo, lakini vile vile utakuwa na dakika 2 ya kufanya utambulisho wako, lakini vile vile dakika 2 ya kujibu swali na dakika 1 ya rebuttal pale ambapo unahitaji kuchangia juu ya hoja ambayo imesemwa na mgombea mwenzako. Lakini vile vile mtapata fursa vile vile kwa wasikilizaji na watazamaji ambao wako hapa watawauliza maswali, lakini tunapenda kuwathibitishia watazamaji wetu ya kwamba maswali yote ambayo yataulizwa kwa wagombea ni maswali yetu binafsi na hayajachakatwa na upande wowote wa wagombea. Mwendesha mdahalo huu ni mie wenu Odemba Chief. Tafadhali ambatana pamoja nasi mpaka pale tutakapo tamatisha. Moja kwa moja nianze nawe Wakili Deogratias Mahinyila. Karibu sana wakili, unazo dakika 2 ya kuambia Watanzania, kuambia BAVICHA na Chadema na wapiga kura na kwamba wewe ni nani. Karibu sana. Washa maiki yako tafadhali.
Ya, asante. Mimi naitwa Deogratias Cosmas Mahinyila. Deogratias Cosmas Mahinyila. Mimi kitaaluma ni wakili, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizo chini yake, lakini pia kisiasa mimi ni kwa sasa ni mwenyekiti wa Baraza la Vijana wa Chadema mkoa wa Dodoma. Lakini pia ukiachana kuwa mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Dodoma, pia nimekuwa nashika nafasi mbalimbali huko nyuma za kisiasa ndani ya chama chetu. Nimekuwa katibu wa kamati ya sheria na haki za binadamu kanda ya kati, kanda yenye mikoa mitatu kichama. Lakini pia ndani ya chama nimesema taaluma yangu kwamba mimi ni wakili. Nimekuwa nafanya kazi kwenye kurugenzi ya sheria ya chama kwa kujitolea katika kuwawakilisha wanachadema, vijana na wanaharakati mbalimbali katika masuala mbalimbali yanayohusu mapambano ya kidemokrasia na kisiasa hasa za Chadema, kuwawakilisha mahakamani na maeneo mengine. Lakini pia mimi nimekuwa kiongozi hata kabla ya kuja mtaani. Nimekuwa kiongozi kwa maana ya kuwa spika wa bunge la Daruso nikiwa chuoni na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndo utambulisho wangu na historia yangu ya kisiasa.
Asante sana, asante sana wakili, lakini vile vile unayo fursa ya kusema kama uko upande wowote kati ya wagombea wakuu wa kitaifa katika nafasi ya mwenyekiti, lakini kama unaona sio kwako basi haulazimishwi kuweka hilo wazi.
Ya, kuhusu wagombea wa ngazi ya kitaifa nimekuwa wazi toka mwanzo kwamba kusema upande wa mgombea gani na muunga mkono sio sifa ya kuwa kiongozi wa BAVICHA, lakini hiyo haina maana ya kwamba hakuna mgombea ambaye anazizungumzia hoja za vijana na ambao vijana wanamuunga mkono.
Asante sana, asante sana, dakika zako zimeisha. Karibu sana ndugu Masud Mambo.
Ndugu, habarini za mchana. Majina yangu naitwa Hamisi Mambo Masud, maarufu kama Masud Mambo. Ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia nimekuwa kiongozi katika ngazi tofauti tofauti za chama changu, lakini pia nimekuwa kiongozi au nafasi mbalimbali katika mchakato wangu wa elimu tokea naanza 2004 mpaka 2020. Kwenye nafasi ya chama changu mimi nilikuwa katibu wa BAVICHA kata ya Makongo, lakini pia ndio yule mwenyekiti wa Chaso chuo kikuu cha Dar es Salaam, ile Chaso ambayo ilikuwa ni Chaso ya kimkakati, Chaso ambayo ilileta matokeo makubwa na mapinduzi makubwa ya wanafunzi vyuo vikuu 2019 2020. And again, nimekuwa nikishika nafasi mbalimbali za uongozi na kuratibu baadhi ya shughuli mbalimbali za kichama kwenye chama changu. Kama tunavyojua kwamba chama kina kurugenzi, kina viongozi na kuna operation mbalimbali za chama ambazo zinafanyika. Kwa hiyo kwa nafasi yangu kama kijana ambaye naamini katika Chadema, nimekuwa nikisaidia harakati za hapa na pale kuhakikisha kwamba chama kinaenda mbele. Again, leo niko hapa nagombea nafasi au nimetia nia kugombea nafasi ya mwenyekiti wa baraza letu adhimu la vijana kwa maana BAVICHA Taifa 2025 2029. Tutaongea mengi zaidi, lakini kuna kwa hilo la mwisho ambalo ameongea ndugu yangu Odemba ni kwamba ukihitaji kufahamu kwamba miongoni mwetu yupi anasimama na yupi, sidhani kama inaweza ikawa ni sahihi, kwa sababu ukisoma katiba yetu ya chama ambao ndio mwongozo mkuu wa chama chetu.
Asante, dakika zako zimeisha, dakika zako zimeisha, na hilo hatukusema kuwa ni lazima, tuliweka wazi ya kwamba itakuwa ni hiari yako kusema hivyo.
Asante sana.
Asante sana, karibu sana ndugu Shija Shebeshi, tuambie wewe ni nani? Karibu.
Asante Chifu Odemba. Kwa majina naitwa Mwalimu Shija Samuel Shibeshi. Ni mwanachama wa Chadema. Kwenye nafasi ya uongozi ndani ya chama kwa sasa sina nafasi yoyote ya uongozi. Kwa historia ya uongozi mimi nimekuwa mratibu wa Chaso mkoa wa Ruvuma mwaka 2019, mwaka 2018, mwaka 2019, lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya kanda ya Kusini kama katibu wa kamati ya Chadema Digital, lakini pia nimekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Misungwi mwaka 2020 ambaye niteuliwa na chama changu. Nina nafasi ambazo nimezipitia nyingi kwenye chama. Chama kilipoanza operesheni ya ujenzi wa chama kukingomesha upya, mimi ndiye miongoni mwa wapambanaji 26 waliojitolea muda wao, nafasi ya uchumi walionao, kuingia kwenye mapambano tangu tarehe 13 ya mwezi wa 5 2023. Nimeenda kanda ya magharibi kama jimbo operation commander, yani JOC. Nimemaliza kazi ya ujenzi wa chama tarehe 30 ya mwezi wa 9 2024.
Asante sana, asante sana, dakika zako mbili zimeisha. Hilo tuliliweka wazi, na unapozungumza tafadhali uzingatie sana muda. Kila mtu atakuwa na dakika mbili na kamwe hatutampendelea mtu yeyote. Naomba nije kwako sasa moja kwa moja Deogratias, na tuanze mazungumzo yetu moja kwa moja. Wakili Deogratias Mahinyila, unahisi kwa nini kwa wakati huu baraza la vijana wanahitaji mtu kama wewe na sio Masud Mambo wala Shija Shibeshi?
Jambo la kwanza ni lazima tufahamu kama taifa, kama chama, tupo kwenye mkwamo. Tuko kwenye mkwamo wa mambo mengi. Chama hiki kimepata mvuto kwenye taifa hili ni kwa sababu ya kusimamia baadhi ya mambo ya kimsingi. Watu waliipenda Chadema kwa sababu Chadema kilikuwa ni chama kinachozungumza hoja za wananchi, hoja za Watanzania. Chadema ilikuwa ina uwezo wa kuikemea rushwa sirini na hadharani. Chadema ilikuwa ina uwezo wa kubeba ajenda za Watanzania na kuwa ajenda za chama na kuzipigania. Sasa kwenye mazingira kama hayo ambayo Chadema kimejengwa kwenye misingi hiyo, kinahitaji kijana wa namna hiyo, na mambo hayo hatuwezi kuyafanya bila kuwa na kijana jasiri, kijana anayejitambua, anayeweza kusimamia mambo hayo kutokana na mikwamo mbalimbali tulionayo. Leo wako vijana wenzetu hawapatikani, hawaonekani, wametekwa. Tunahitaji mwenyekiti wa BAVICHA ambaye anaweza akachora mstari. Leo tunapambana kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kila siku tunaibiwa uchaguzi. BAVICHA halipasi kuwa baraza la kuchekacheka, linapaswa kuwa baraza lenye wivu wa kulinda misingi ya Chadema, na mgombea yoyote ambaye anazungumza misingi ya Chadema ndio mgombea ambaye tunapaswa kumuunga mkono, sio tu ndani ya BAVICHA, hata nje ya chama. Na mimi historia yangu iko wazi. Dakika mbili zangu hazijaisha.
Umesema kwamba Chadema ilikuwa na uwezo wa kukemea rushwa sirini na hadharani. Ukaenda mbali zaidi ukasema ya kuwa Chadema ilibeba ndoto na maono ya Watanzania. Je, kwa sasa ni kweli kuwa Chadema haiwezi ikakemea rushwa sio tu hadharani hata sirini?
Ni ukweli usiopingika. Sasa hivi hata sisi wanachama wa Chadema wenyewe tunagombana.
Kwamba Chadema kimekosa sifa sasa.
Hoja sio kukosa sifa. Tunagombana kwamba mtu akisema rushwa ni mbaya, sisi tunamshangaa. Kwa nini unasema rushwa mbaya hadharani? Hilo ni jambo ambalo sisi kama Chadema ni lazima tubadilike na tumtafute kiongozi wa vijana mwenye uwezo huo ambaye anaweza akamsema yoyote ili mradi amekosea, kwa sababu Chadema sio chama kinachoongozwa kwa hisia za mtu. Sisi hatukuandikiwa barua kuja kuwa wanachama wa Chadema. Tulikuja Chadema kwa sababu tulipenda dira, vision ya hiki chama. Na mimi nimeona ni mtu sahihi sana ambaye napaswa kuja kuendeleza kazi hii iliyofanywa na viongozi wetu mpaka kutufikisha hapa tulipo, ili tuwe na Chadema hai miaka 30. Watu wanajidanganya kwamba chama chetu kitabaki kuwa hai.
Milele. Hapana, hiki chama kitabaki kuwa hai na kitabaki kupendwa na Watanzania kama kitaendelea kuzungumzia mambo ya wananchi. Ndio maana mimi mara zote nasema nitafsiriwe kwa lolote kuhusiana na maono yangu na vision yangu na sera zangu.
Unahisi ni nani sasa ambaye amefanya sasa Chadema haiwezi kukemea tena rushwa hadharani? Ni nani zaidi aliyefanya Chadema sasa kutoonekana njema machoni pa wengi kama ambavyo unasema wakili?
Chadema sio ya mtu au sio mtu mmoja anaweza kusema tusikemee. Hilo ni jukumu letu sisi wote wana Chadema. Ndio maana mimi nasema
hivyo mmeshindwa wote kwa wakati huu.
Hoja sio kushindwa. Ndio maana tupo kwenye mchakato wa kidemokrasia wa kukifanya chama chetu kiendelee kuwa relevant. Haya sio mapambano ya siku moja au ya muda mmoja. Ndio maana wanachadema sasa hivi wako kwenye muda wa kubadilisha aina ya viongozi ili wachague kiongozi gani ambaye atakuwa relevant kwa namna jamii yetu ilivyo sasa.
Asante sana. Asante sana. Masud Mambo, asante. Asante, na naomba tuweke jambo jingine wazi. Makofi hatutaruhusu makofi ya aina yoyote, kelele ya aina yoyote wakati wote wa mdahalo. Makofi yalikuwa tu punde walipokuwa wanawasili, hivyo wakereketwa na wapenzi.